Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ikhwata al-imani wal Islam fi kulli makanin ala wajhi al-ard, uhayyikum bitahiyati al-Islam, tahiyatun mubarakah min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu wapenzi katika iman, mliomkubali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kokote pale mlipo ulimwenguni juu ya huu mgongo wa ardhi, ninakuamkieni maamkizi mema, maamkizi bora kabisa kutoka kwa Mola wetu mlezi, nayo si mengine ila ni amani ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe juu yenu na baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu na wapenzi katika iman, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema zake mbalimbali anazotuneemesha juu yetu. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya kutupa uzima, akatupa afya, lakini akatupa taufiki ya kuendelea kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuna budi kumshukuru Allah juu ya neema zake hizi kubwa kabisa juu yetu. Na wanawachuoni wanasema awwalu ni'ma wa akbaru ni'ma an'ama Allahu 'ala almu'min hiya ni'matul imani wal islam. Wanawachuoni wa umma wanasema neema ya kwanza kabisa, neema kubwa, neema muhimu kwa Muislamu si neema ya kupewa mali, majumba ya kifahari, magari ya thamani, kupewa wanawake wazuri. La wallahi, neema ya kwanza kubwa kwa Muislamu, neema nzito kwa Muislamu kuliko neema zote ni kitendo cha kuruzukiwa ukaikubali la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hiyo ni neema kubwa kabisa ndugu yangu Muislam katika neema zote. Allah anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na ikiwa mtasema mzihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu wanadamu, katu katu hamwezi kuzimaliza neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Maajabu na jambo linalosikitisha, Allah anasema innal insana la dhalumun kaffar, hakika ya mwanadamu ni dhalimu mkubwa kabisa mwenye kuzikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hivyo hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hizi neema zake anazotuneemesha. Na yeye Mwenyezi Mungu ametutangazia wazi kabisa sisi wanadamu, ikiwa tutakuwa tayari kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema zake mbalimbali anazotuneemesha, nini Allah atatufanyia? Wa istaadhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Allah amesema wazi, ikiwa sisi tutakuwa tayari kumshukuru Allah juu ya neema zake mbalimbali anazotuneemesha juu yetu, ama kwa hakika atatuzidishia. Lakini ikiwa tutakwenda kinyume, basi tutafahamu adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kali kupita kiasi. Hakuna mwanadamu mwenye kuweza kudiriki kuvumilia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika wasemaji wa Kiislamu yeye anasema, idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'ami wadawim 'alayha bishukri lilahi fa innal ilaha sari'un niqam. Anasema Allah akikuneemesha neema fulani, ikamate vyema neema ile kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na daima kaa mbali na maovu, kaa mbali na madhambi, kwani chanzo kikuu cha Mwenyezi Mungu kuchukua neema zake kwa waja wake ni wanadamu kukithirisha maovu, wanadamu kukithirisha madhambi. Leo ndugu zangu Waislamu, nina wasia mfupi kabisa kwa wanawake wote wa Kiislamu ulimwenguni, wale waliolewa, lakini pia hata na wale ambao hawajaolewa, lakini hasa hasa na walenga wale dada zangu ambao tayari wameshaingia ndani ya ndoa. Nataka leo niwakumbushe nafasi ya mwanamume juu yao, au uzito wa mume juu yao, uzito wa mume kwa mke wake. Ndugu zangu Waislamu, ama kwa hakika ya Uislamu wetu mtukufu haukumkandamiza mwanamke wala haukumnyanyasa mwanamke. Uislamu ndiyo umekuja ama ndiyo dini pekee iliyokuja kurudisha heshima ya mwanamke, kuleta ile hadhi ya mwanamke, kwani kabla ya Uislamu mwanamke alikuwa ni kiumbe mwenye kudharauliwa, mwanamke alikuwa ni kiumbe mwenye kunyanyaswa, mwanamke alikuwa ni kiumbe anaonekana hana thamani yoyote katika jamii. Lakini Uislamu ulivyokuja ukaja kuinua daraja ya mwanamke, ukaja kumpa mwanamke nafasi anayostahiki kukaa kama mwanamke. Huu ndio Uislamu wetu mtukufu na hii ndiyo dini yetu tukufu ya Uislamu. Kwa nini leo nataka niwaoneshe dada zangu ambao wameingia ndani ya ndoa uzito na utukufu wa mume kwa wao? Kwa nini nataraji hivyo? Ndugu zangu Waislamu, wanadada wengi ama wadada wengi wamekuwa wakitamani kupata ndoa, wakiomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu awape ndoa, awaruzuku waume wenye kheri na wao. Mara nyingi wamekuwa wakiomba hizi dua, bali tumeona wengine wakifika mpaka kwa mashekhe mbalimbali kufanyiwa dua, kuomba dua na wao wenyewe kufanya dua mbalimbali kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie waweze kupata nusura ya ndoa. Na Allah si mchoyo ndugu zangu, Allah si mchoyo kwa waja wake. Allah akawajalia kupata ndoa baadhi yao, na wapo ambao waliowachelewesha katika kupata ibada hiyo tukufu kabisa ya ndoa. Sasa kwa nini tuwahusie dada zetu? Kwa nini tuwahusie mama zetu kwa nafasi yao ama kwa nafasi ya mume kwa wao? Kwa nini tuwahusie? Ni kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha ya kuwa istausi bin nisai khaira, wanawake mara kwa mara ama wanawake mara nyingi inatakiwa wahusiwe mambo ya kheri mara kwa mara, dakika zote wahusiwe mambo ya kheri. Na mimi leo nawahusia kuhusiana na hao wanamume waliokuwa nao katika majumba yao. Lazima wafahamu wanaishi na kina nani na uzito wao na daraja yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni la namna gani. Kwa kwanza kabisa, dada zangu wa Kiislam na ummahati lislam, wanawake wote wa Kiislam kokote pale mlipo duniani, hebu sikilizeni hadithi hii ya Mtume Muhammad, hadithi kutoka kwa Ummu Salama. Ummu Salama anapokea hadithi kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nini mtume anasema? Naomba dada yangu wa Kiislamu, mama yangu wa Kiislamu, kokote pale ulipo ambapo sauti yangu hii inagonga ngoma za masikio yako, naomba nifungulie masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa. Sikiliza maneno haya, maneno ya Mustafa sallallahu alayhi wasallama, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume aliyetakaswa ulimi wake na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akisema, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Mtume Muhammad hasemi kwa matamanio ya nafsi yake kwamba limemjia tu kichwani akaamua kulisema. La, Allah anakataa, anasema isipokuwa kila anachokisema mtume wetu, ndugu Waislamu, ni wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akazidi kutuhakikishia ya kuwa maneno ya Mtume Muhammad ni maneno kutoka katika wahai, ni maneno ya wahai kutoka katika Lauhul Mahfudh, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema walau taqawwala alaina ba'dha al-aqawil, laiti Mtume Muhammad angejaribu hata baadhi ya akwali akadanganya kwamba hizi Mungu hakusema, yeye Mtume Muhammad akazusha akaleta lile la uongo. Allah anasema la akhadhna minhu bil yamin, nisingalijali Mtume Muhammad ni kipenzi changu, nisingelijali utukufu wake, wala nisingelijali daraja yake, wala nisingelijali kuwa Mtume Muhammad ni kipenzi changu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, bali tungemkatilia mbali mshipa wake wa roho, na wala miongoni mwenu nyinyi asingalitokea yoyote wa kupinga kitendo cha kuuawa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aya hizi mbili, dada zangu wa Kiislamu na mama zangu na hata wanamume wa Kiislamu naonisikiliza, ni maneno ya wazi kabisa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, yakitubainishia kuwa ukisikia qala rasulullahi, basi unatakiwa ndugu yangu Muislam utege sikio lako la moyo na ushike breki zote, kwani ni maneno ya wahai kwa mtume kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Ummu Salama anapokea hadithi kutoka kwa Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, ndugu zangu Waislam, anasema lau kuntu amiran ahada an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Anasema mimi mtume wenu, mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laiti mimi mtume wenu ningepewa amri ya kumwamrisha kiumbe amsujudie kiumbe mwingine, basi anaapa Mtume Muhammad anasema daima tungeliwaamrisha wanawake wawasujudie waume zao. Ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tizama maneno haya yalivyokuwa na uzito, kwa kuwa sijda ni kitendo ambacho anafanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ndiyo mtume akashindwa, lakini anasema lingalikuwa ndani ya uwezo wake, basi daima wanawake wangeamrishwa wawasujudie wanaume zao. Dada yangu wa Kiislamu, mama yangu wa Kiislamu, kaa ukifahamu ya kuwa pamoja na madhaifu aliyokuwa nayo mume wako, pamoja na dosari nyingi alizokuwa nazo mume wako, pamoja na kasoro nyingi alizokuwa nazo mume wako, lakini ndiyo Allah aliyekadiria uwe naye, ndiye Allah alikishapanga huyo awe mume wako. Vumilia kasoro alizokuwa nazo, weka subira juu ya kasoro alizokuwa nazo na dosari alizokuwa nazo, malipo yako ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu imagine maneno kama haya. Mtume anasema laiti yeye angelikuwa na amri ya kumwamrisha kiumbe amsujudie kiumbe mwingine, angemwamrisha mwanamke daima amsujudie mume wake. Fala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ndugu yangu Muislam na ewe dada yangu wa Kiislamu, nyinyi ni mashahidi ya kuwa imekuwepo migogoro mingi ya masala ya ndoa, na ukija kuchunguza migogoro hiyo unakuta wanawake wengi wanafeli katika kesi hizo. Unakuta mwanamke ndiyo chanzo cha kuingia migogoro katika nyumba. Sasa dada zangu, nawaonesheni leo uzito wa mwanamume juu yenu. Na mwanamume ana uzito mkubwa, si kana kwamba mwanamke hana haki zake kwa mwanamume, la hasha, wallahi. Na ninayasema haya wazi kabisa nikiwa najua wako baadhi ya wanamume ni mafedhuli, washenzi. Allah kawaruzuku wanawake wema, wanawake wenye uchamungu, wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao kwa makusudi kabisa wakaitumia nafasi ile kuwanyongesha wanawake wale, kuwatesa, kuwanyanyasa na kuwafanyia mambo mabaya. Wamwogope Allah subhanahu wa ta'ala na waiogope siku ambayo watakayorejeshwa kwake. Dada yangu wa Kiislamu, naomba unifungulie tena sikio nikupashe tena habari kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, habari takatifu kabisa, habari nzito zisizokuwa na shaka ndani yake, zilizokuja zikatamkwa katika kinywa kisafi kuliko vinywa vyote duniani, kikatamkwa na ulimi mtakatifu kuliko ndimi zote duniani, ulimi wa Kiarabu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam. Nini Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anawaambia wanawake? Moja katika masiku alitokea mwanamama mmoja kwenda kushtaki kwa Mtume Muhammad juu ya madhila, juu ya maovu anayotendewa na mke wake. Manyanyaso yamekuwa ni mengi, gubu la mwanamume limekuwa ni kubwa kwa mke wake. Mwanamke kashindwa, anakwenda kushtaki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu yangu, dada yangu wa Kiislamu, unajua nini alichokisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kumwambia mama yule? Akamwambia, undhuri aina anti minhu fa innama hiya jannatuki wa naruki, hiya jannatuki wa naruki. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kama qala al-Mustafa. Mtume akamwambia, ewe mama yangu, ewe mwanamke wa Kiislamu, ewe dada wa Kiislamu, pamoja na madhaifu unayomshtakia mume wako, pamoja na dosari na kasoro alizokuwa nazo mume wako, lakini nakwambia kuwa makini sana na huyo mwanamume, kwani hakika pepo yako ndiyo yeye na moto wako ndiyo yeye. Maneno yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama akiwataka wanawake wawe na hishma na adabu kwa waume zao, kwani daraja la mwanamume ni kubwa kuliko la mwanamke. Na Allah anasema arrijalu qawwamuna ala nisai, mwanamume ndiyo mwenye nguvu ama ndiyo kiongozi wa mwanamke. Lakini hatukuyasema haya ili kumdhalilisha mwanamke ama kumnyongesha mwanamke, la hasha wallahi, bali ni katika kujenga misingi bora ya familia ama kujenga misingi mizuri ya familia zilizomkubali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dada yangu wa Kiislamu, bali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama hakuishia hapo. Mtume ameamua kuvuka mipaka yote mpaka kuingia katika magodoro ama matandiko wanayolala Waislamu au wanayolala mume wa Kiislamu na mke wa Kiislamu. Nako huko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika majumba ya Waislamu hakupaacha, amekuja kupatengeneza pia vile vile. Ndugu yangu Muislamu unayenitazama, mwanamke yoyote haruhusiwi kumkaribisha mgeni ambaye ana ugomvi na mume wake katika nyumba ya mume wake. Hili dada zetu wengi hawalifahamu, lakini ni makosa kwa binti wa Kiislamu aliyeolewa, anajua kabisa fulani ana ugomvi na mume wangu, akamkaribisha katika nyumba ya mume wake. Hata kama atakuwa ni kaka yako, kaka mpe nasaha, mwambie kaka, wewe na baba, wewe na mume wangu ni chui na paka, siwezi kukuruhusu kuingia katika nyumba ya mume wangu, kwani wewe na yeye hamna maelewano mazuri. Ugomvi wowote unaotokea mwanamke unapaswa kuwa upande wa mume wako, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi wako na wewe unastahiki kumsikiliza na kumtii yeye. Lakini maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, wanawake zetu wa zama hizi, isipokuwa wale ambao Allah ameamua kuwarehemu, huacha kumkaribisha mwanamume mwenye ugomvi na mume wake. Lakini dada zetu wangapi mume wake hayupo, amesafiri, ameenda safari ya mbali, anathubutu kuingiza mwanamume mwingine katika chumba cha mume wake katika kumsaliti na kufanya haramu mbalimbali. Fala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Haya yanajiri katika jamii yetu tuliyokuwa nayo. Mume hayupo, amesafiri, mwanamke huku nyuma anaingiza mwanamume mwingine katika chumba hadi katika godoro anayolala mume wake katika kufanya haramu mbalimbali. Hili likitukumbusha jambo, inatukumbusha zama za Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, mzee wa uadilifu Sayyiduna Umar. Moja katika masiku, usiku wa manane, kamchukua kijana wake Aslam, Wanapita usiku mwingi, wanasikiliza majumba ya Waislamu. Nani anayelalamika dhidi ya uongozi wa Sayyiduna Umar? Nani anadhiki dhidi ya uongozi wa Sayyiduna Umar? Ndipo walipokaribia katika nyumba moja, Umar anasikia sauti ya mwanamama inapenya katika dirisha na kugonga masikio yake. Umar anasimama, anasogelea dirisha la ile nyumba, anamsikia mwanamama wa Kiislamu kashikika usiku wa manane, usiku mwingi. Nini mwanamama yule anasema? Mwanamama anasema, tatawala hadha llailu waswadda jawanibu wa araqani idh la khalila ulaibuhu fawallahi laula Allahu la rabba ghairuhu lazuzi'a min hadha sariri jawanibuhu lakinna rabbi walhayaa yakufuni wa ukrim ba'li an tutaa marakibuhu. Umar anamsikia mwanamama wa Kiislamu kashikika usiku, baridi imeshamtandika sawasawa, mume wake hayupo. Anasema, ama hakika ya usiku umekuwa mrefu, kiza kimekuwa kinene na kizito. Kinachonisikitisha mimi, wa pembeni yangu, pacha wangu, mume wangu niliyomzoea kumkumbatia katika kipindi hiki cha baridi hayupo. Hakika nateseka kupita kiasi. Na laiti kama si Mola wangu. Sikiliza ndugu yangu Muislam na ewe mwanamama wa Kiislam, sikiliza nini mwanamama huyu alielelewa kiimani anasema laiti kama si Mola wangu, laiti kama si Mola wangu na haya niliyokuwa nayo leo, ningeingiza mwanamume mwingine katika chumba hii, na hakika kitanda kingecheza kupita kiasi. Anasema lakina rabbi wal hayaa yakufuni, lakini Mola wangu na haya niliyokuwa nayo vinanizuia leo nisingize mwanamume mwingine. Na kubwa zaidi na zito zaidi kwangu mimi, anasema na kipando anachopanda mume wangu katu katu hawezi kupanda mwanamume mwingine. Tizama wanawake hawa waliolelewa kiimani, tizama wanawake hawa waliolelewa wakaleleka, si kama wanawake wa zama hizi wanawasaliti waume zao, ingawaje tunajua wapo wanaume washenzi wanaowasaliti pia wake zao. Wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala na waiogope siku ambayo watakayorejeshwa kwake. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado anarekebisha mpaka vitanda vya Waislamu. Anawasia huu mzito kwa kina mama. Nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema? Mtume anasema ayuma mraatin, mwanamke yoyote, mwanamke yoyote, ayuma mraatin, mwanamke yoyote atakayehitajiwa na mume wake katika tandiko, alafu akagoma pasi na udhuru wa aina yeyote, Mtume anasema la'anataha almalaikatu, anatandikwa laana na malaika mpaka asubuhi itakapoingia. Subhanallah, subhanallah, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yani mume akimtaka mkewe katika godoro, katika tandiko, mwanamke pasi na udhuru wa kisheria akagoma, basi laanataha almalaikatu hatta tusbiha, anatandikwa laana na malaika mpaka asubuhi itakapoingia. Cha kushangaza na cha masikitiko, dada zetu wakisikia laana wanasema hizo laana za mashehe tushazizoea, manake mashehe kila siku wanatulaani. Wameona hakuna wa kuwapiga laana isipokuwa wanawake, kila siku wanatulaani sisi. Dada yangu wa Kiislamu, ni vile tuwe hujui laana ni kitu gani. Ukisikia mtu amelaaniwa, ana laana ya Allah, yani ni matrudun min rahmatillah, amefukuzwa, ametimuliwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah. Na katika hadithul qudsi Mtume anasema, yani Allah anasema katika hadithul qudsi anasema, ana Allah fa in uti'tu radhibtu, fa in usittu ghadhibtu, fa in ghadhibtu la'antu, fa in la'antu la'nati yadhhab ila sabi'i min alwalad. Anasema mimi ndiyo Allah Bwana Mungu anasema mimi ndiyo Allah, nikitiiwa naridhia, Na nikiasiwa nakasirika, na nikikasirika natoa laana, na nikitoa laana, athari ya laana yangu inagonga mpaka katika kizazi cha saba cha mtoto. Ndugu yangu Muislamu, unalaaniwa wewe, laana inagonga mpaka katika kizazi chako cha saba. Utazaa mtoto wa kwanza kalaniwa, wa pili analaana, wa tatu analaana, wa nne analaana, wa tano analaana, wa sita analaana, mpaka mtoto wa saba wote wamelaaniwa. Fa subhanallah. Ndiyo maana tuna watoto micharuko katika mitaa yetu. Mtoto anamkuta amechanganyikiwa, kadata kupita kiasi, mateja wanakuwa wengi, wanawake wakujiuza wanakuwa wengi, washenzi wanafanya mambo mabalaa katika dunia hii. Ni kwa nini? Kwa sababu wazazi wao wanafanya laana sana, na laana matendo ya laana, na Allah anapowalaani laana inagonga kizazi cha saba cha mtoto. Kwa hiyo usishangae ndugu yangu, kwa nini mtoto wangu mimi hatulii? Nimeshamaliza makombe na kila kitu, viringe vyote vya dua nimemaliza, lakini mtoto hatulii. Acha kutenda matendo ya laana mzazi. Matendo unayoyatenda ya laana ndiyo matendo ambayo yanayopelekea unalaaniwa, na laana ya Allah inagusa mpaka kizazi cha saba cha mtoto wako. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na laana. Bali ndugu zangu Waislamu, imefika hatua mume anapokosa raha katika nyumba yake, subhanallah, sikiliza dada yangu wa Kiislamu, mume anapokosa raha katika nyumba yake kwa sababu tu ya mke wake, madhila ya mwanamke yamekuwa mengi, matashtiti ya mwanamke yamekuwa mengi. Hasikii la jini huyu mwanamke, wala hasikii la jabari, hasikii la muadhini wala mkimswala. Anampeleka puta mume wake kupita kiasi, mume anakosa raha. Subhanallah, inapofikia hatua kama hii, wanaume wengi ambao wameshaandikiwa kuwa hawa ni watu wa peponi huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna wanawake hurul ain tayari wanaume wameshaozeshwa hali ya kuwa wako duniani. Yani mwanaume yuko duniani, lakini akhira kishaozeshwa mahurul ain kadhaa, na wako wanamsubiri mume wao lini atakufa wakampokee. Sasa huyu mwanamke wa duniani hapa anapozidisha vitimbi kwa mume wake, anapozidisha madhila kwa mume wake, basi wale wanawake wa peponi humuapiza huyu mwanamke wa duniani, wanamuapiza na kumsemeza vibaya huyu mwanamke wa duniani. Wanamwambiaje mwanamke huyu wa duniani? Wanaambia yeye mwanamke wa duniani, wanamsemeza huyu mwanamke wa duniani, wanaambia huyo mwanamume uliokuwa naye ni amana tu umepewa, fa innama huwa dakhilun indaki, muda si mrefu huyo atakufa na atakuja kwetu sisi. Yushaku an yufariqaki ilaina, muda si mrefu huyo, we mtese tu, we mnyanyase tu, we muone hana maana tu, we mtukane kwa kila aina ya tusi, uchagui tusi unamtukana, lakini jua huyo kabakiza umri mchache sana, kesho tu huyo anakufa na tunakuja kumpokea sisi wake zake wa peponi. Dada zangu wa Kiislamu, wallahi ala ala na waume zenu, Allah Allah na waume zenu, Allah Allah na waume zenu, wallahi alazim. Na ndio maana imekuja hadithi sahihi, Mtume anasema idha sallatil mar'a khamsaha, mwanamke akiswali swala zake tano, wasamat shahraha, akafunga mwezi wake, wa ata'at zawjaha, akamtii mume wake, wa hafidhat farjaha, akahifadhi tupu yake. Na jambo lingine la tano Mtume kalisema limenitoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke huyo atafunguliwa milango ya pepo, aingie katika mlango wa pepo anaotaka. Ni kumtii tu mume wako ndugu yangu. Bali imekuja hadithi nyingine ya Ummu Salama, dada yangu wa Kiislamu. Hii hadithi dada yangu wa Kiislamu iandike katika moyo wako, msikilize Ummu Salama nini anasema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayyuma mraatin, la ilaha illa Allah, mwanamke yeyote yule, mwanamke yoyote yule wa Kiislamu, ayyuma mraatin matat, mwanamke yeyote atakayekufa, wazaujuha anha radhin, hali ya kuwa mume anathibitisha mimi niko radhi na mwanamke huyu. Yani mwanamke ametangulia kufa kabla ya mume wake, Mume anasema kwa namna alivyonitumikia huyu mwanamke, kwa namna alivyonienzi huyu mwanamke, wallahi mwanamke huyu mimi niko radhi naye. Basi wallahi ndugu yangu, Mtume anasema kwa ridhaa ya mume wake Allah haangalii maasi mengine ya mwanamke huyu, moja kwa moja anakwenda peponi. Enyi mama zangu, enyi dada zangu, tafuteni radhi za waume zenu, kwani hakika pepo zenu zimeshikwa na waume zenu. Bali mwisho kabisa, dada zangu, mama zangu mnanitazama, na kupeni hii hadithi, hadithi nzito kabisa wallahi. Hii ndiyo hadithi mimi nasema ni hadithi ni hadithi ya funga mwaka. Subhanallah, hadithi nzito, na sisimuka mwili kwa hadithi hii kabla hata sijaisoma. Ni hadithi ambayo ilifaa iwanyime usingizi dada zetu wote wa Kiislamu. Ni hadithi ambayo ilifaa iwakoseshe raha dada zetu wote wa Kiislamu. Ni hadithi ambayo ilifaa imshikishe adabu, imshikishe adabu, imshikishe adabu kila binti wa Kiislamu anayemkorofisha mume wake. Hadithi hii, hadithi nzito sana ndugu yangu Muislamu. Hadithi Mtume anasemaje? Subhanallah, Mtume ameanza kwa kuapa, anasema walladhi nafsi biyadihi la ilaha illa Allah. Anayeapa ni nani ndugu Muislamu? Anayeapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume haapii ovyo ovyo ndugu yangu. Jua Mtume anachokiapia ni kitu kizito na kitu kikubwa. Mtume haapi ovyo ovyo. Mtume anasema walladhi nafsi biyadihi, na muapa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake. Sikiliza dada yangu wa Kiislamu, fungua sikio lako la moyo kabla ya kichwa. Sikiliza maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema lau dakhala zawju ala zawjatihi waqad tasinu dimau walqaihu min ra'sihi ila rijlihi fajaat talhasu hadhihi alawsaha walaqdhara bilisaniha lituzila an zawjiha hadha aladha ma addat haqqahu ma addat haqqahu ma addat haqqahu. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini Mtume anasema? Mtume anasema laiti mume, sikilizeni dada zangu wa Kiislamu, faltasma'i dunya kulliha, dunia yote ifungue masikio na isikie hadithi hii ya ajabu ya Mtume Muhammad. Wasummat udhunu dunya in lam tasma laha, wallahi dunia ikawe kiziwi milele ikiwa itaacha kusikiliza maneno haya ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema laiti mume ghafla kaingia katika nyumba ya mke wake, huko alikotoka ana majeraha mazito na makubwa, anachuruzika damu iliyochanganyika na usaha unaonuka. Mke baada ya kumuona mume wake katika hali ile, mstuko aliyopata mwanamke, hakuchukua taulo wala kanga yake wala brauzi yake wala kitenge chake kwenda kumfuta mume wake yale mauchafu yanayomchuruzika. Kwa mapenzi makubwa aliyokuwa nayo huyu mwanamke kwa mume wake, kaamua amlambe uchafu ule kwa ulimi wake. Mtume anasema na apa na apa na apa, bado hamjatimiza haki za waume zenu. Fala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dada yangu wa Kiislamu, mlambe mume wako kwa ulimi wako, mwili mzima kumwondosha takataka zake, bado hamjatenda haki za waume zenu. Mtume Muhammad anarudi safari yake ya Isra na Mi'raj. Nini anasema? Anasema ayuma mraatin, anawaita wanawake, anasema ya ma'ashara nisa, enyi kina mama, enyi kongamano la kina mama. Nini Mtume anawaambia? Anaambia tasaddaqna, toeni sana sadaka, pendeni sana wanawake kutoa sadaka. Wa akthirna min alistighfar, na kithirisheni sana kufanya istighfar. Lakini wanawake wetu wa zama hizi si watoaji wa sadaka, istighfari ndo kabisa, ndio kabisa, ndio kabisa, hawako tayari kumuomba msamaha Mola wao mlezi. Sasa Mtume anasema tasaddaqna, enyi kina mama, pendeni sana kutoa sadaka. Wakthirna min alistighfari, kithirisheni sana kumwomba Allah msamaha. Kwa nini? Mtume anasema fa inni raaitu kunna akthara ahli nnari, huko katika safari yangu niliyoyotoka, wengi katika watu wa motoni niliowaona wanawake mnaongoza kwa kwenda motoni.
Kasimama mama mmoja ambia, ya Rasulullah, fama baluna akthara ahli nar, tuna nini kwani ya Rasulullah mpaka sisi tuongoze kwenda motoni? Unajua nini Mtume kamjibu? Anamwambia tukthirna la'na wa tukathirna al-ashir, kwa sababu nyinyi wanawake mdomo wenu huu mnapenda sana kulaani, mnapenda sana kulaani. Na mwanamume hata akufanyie kheri atakavyokufanyia, kosa moja, kheri za miaka 10 zote unazisahau. Yani mwanamume anaweza kaishi na mwanamke miaka 10 anamtendea kheri, kakosea mara moja, mwanamke anasema janaume hili sijawahi kuona kheri kwake. Subhanallah, wala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Ndugu yangu Muislam, ni maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam. Mwisho kabisa namalizia, ndugu zangu, mama zangu wa Kiislamu na dada zangu wa Kiislamu, nakwambieni ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama imefika hatua mwanamke yeyote haruhusiwi kutoka katika nyumba ya mume wake mpaka idhni atoe mume wake. Ayuma mraatin, mwanamke yoyote, kharajat min baiti zawjiha, atakayetoka katika nyumba ya mume wake, biduni idhni zawjiha, pasi na idhni ya mume wake, la'anataha almalaikatu hatta tarji'a, malaika wanamtandika laana mpaka atakaporejea. Yani umetoka mguu mosi mguu pili kwenda katika mizunguko yako pasi na idhni ya mume wako, unatandikwa laana binti wa Kiislamu mpaka utakaporejea. Subhanallah. Na ni mara ngapi tunaona wanawake wamekuwa ni viguu na njia, wanawake wa zama hizi. Tena sasa hivi mambo yako simple kabisa, simu zipo, mtumie mume wako message, mwambie mume wangu muda fulani naomba uniruhusu, naenda sehemu fulani kuchukua kitu hichi. Akikuruhusu nenda, amekataa bakia, kwani yeye ndiyo moto wako na yeye ndiyo pepo yako, ewe dada yangu wa Kiislamu. Bali wacha kutoka katika nyumba yako. Imefika hatua mwanamke haruhusiwi kufunga funga yeyote ya sunna mpaka idhni atoe bwana mkubwa. La tasumu mraa wa zawjuha anha shahid, au kama qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke yoyote haruhusiwi kufunga funga yeyote ya sunna mpaka kwanza amuombe idhini mume wake. Wanawake wangapi mnafanya hivyo, dada zangu, mama zangu, wangapi mnatenda hayo? Ni mafundisho ya Uislamu wetu mtukufu, na laiti mngaliishi katika mfumo huu, wallahi pasingalikuwepo na kesi yeyote ile katika mabaraza mbalimbali ya usuluhishi wa kesi baina ya mwanamume na baina ya mwanamke. Lakini wengi katika wa dada zetu dini hawasomi, wallahi hawana wanachokijua katika dini. Mwambie tu mambo ya salon, mambo ya kwenda katika makumbi mbalimbali, mambo ya masherehe, mambo ya magoma ndiyo wanayoyajua, na kuvaa nguo za uchi na kutembea uchi. Muulize mwanamke hata namna ya kuoga janaba yake, kujitoharisha, fa subhanallah, hajui, hana anachokijua katika dini, isipokuwa anajua mambo ya kidunia tu. Ukimwambia mambo ya dini, la, hana time nayo wala hana mpango nayo. Dada zetu badilikeni, mama zetu badilikeni, kwani hakika hakika mwanamume ni katika watu wazito sana katika maisha yenu. Na mimi nasema mwanamke wa Kiislamu, dada yangu wa Kiislamu, hakuna kombe ya kumtuliza mwanamume, wallahi alazim, wala hakuna kombe ya kumweka sawa mume. Tunaulizwa sisi mara nyingi, Sheikh, naomba unifanyie kombe ya kumtuliza mwanamume. Hakuna kombe ya kumtuliza mwanamume, dada yangu wa Kiislamu, wala usichanganyikiwe wala usipagawe. Kuna kitu Allah amekupa, ukikitumia vyema hicho ni zaidi ya madawa ya kienyeji wanaotumia baadhi ya watu. Na ndio maana mtaona wanawake wengi wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, anataka dawa za kumweka hapa mume wake. Unashangaa kwa nini anataka kumweka hapa mume wake? Nataka nimshike, nimkamate, pato lake lote niwe nalidhibiti mimi, asifanye jambo lolote mpaka mimi ndio niwe bwana mkubwa. Anataka yeye ndo awe kama mwanamume katika ile nyumba. Hatimaye anapewa madawa, na madawa inapokwisha nguvu ndipo mnapoona wanaume wengi wanawaona wake zao kama takataka. Lakini ulimi uliopewa na Allah, ulimi wako dada yangu wa Kiislamu, miamalati yako, maneno yako mazuri.
Kuelimisha ndiyo sana, wanakataza ushirikina, Wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, mashekhe wake wa uhakika, mengi ya dini utafaidika.